Akisoma shtaka hilo namba 3 la mwaka 2025 mbele ya mahakama ya wilaya ya Kiteto, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Yahaya Msakilija amemtaja mtuhumiwa kwa jina kuwa ni Siloma Manyindu Mtero, miaka 32. Amesema mshtakiwa huyo ametenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria ya kupambana na rushwa sura ya 229 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Amesema mshtakiwa kwa makusudi akijua kuwa ni kosa kisheria Disemba 16 mwaka 2024 huko katika maeneo ya kata ya Sunya aliomba rushwa kiasi cha shilingi 600,000 ili atoe ruhusa kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Asamatwa alime ndani ya msitu wa SULEDO kinyume cha sheria. Kufuatia madai hayo, kikosi cha kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU hapa wilayani Kiteto kikaweka mtego kwa mtuhumiwa huyo kisha kumkamata Disemba 17 mwaka 2024 akiwa na kiasi cha shilingi 90,000. Hata hivyo, mtuhumiwa huyo mbele ya hakimu Losioki alikana shtaka lake hilo kisha kurejeshwa rumande baada ya kukosa dhamana ya kutokidhi masharti ya mahakama hiyo. Hivyo shauri hili limepangwa tena kusikilizwa Januari 28 mwaka 2025. Nje ya mahakama, EATV tumezungumza na baadhi ya wananchi kuhusu kesi hii.
Mahakama isikilize kesi hizo kwa haraka ili wananchi waweze kupata haki zao kwa haraka na kwa usahihi zaidi, kwa sababu inapokuwa inachukua muda mrefu unakuta mwananchi anapoteza muda mwingi, pia haki yake inachelewa kupatikana.
Kuna hizi kesi za TAKUKURU, tunaomba watu waweze kufanyiwa haraka zaidi kwa kusikilizwa kesi zao. Zikichelewa mtu anakosa haki yake ya wakati.
Nikiripoti kutoka viunga vya mahakama ya wilaya ya Kiteto, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.